Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa IK Mziki, ik.com, tukiwa katika uwanja wa Mbagala Zakhem, tutakutana na wasanii mbalimbali, lakini pia nafasi hii ni kuzungumza, huyu ni msanii lakini pia ni DJ Mushizo. Bwana, kuna ngoma ambayo imetoa hivi karibuni wewe na Marioo. Hebu elezea kwa ufupi kwa vipi ngoma hiyo?
Yeah, ile sio ngoma tu bali ile ni hit song.
Yeah.
Inaitwa Tunamjua, ambao mimi nimekuwa kama producer kwa my brother Marioo. Ni ngoma pendwa kwa sababu ilikuwa haijatoka, imeiliziwa tu clip kwenye TikTok lakini imekuwa hit song. Kwa hiyo imetoka sasa hivi, yani ndio ngoma hit yani kubwa kuliko zote, kwa sababu ukitegemea unajua Marioo ni msanii mkubwa afu kuja kufanya singeli, na hajafanya tu singeli ya kawaida, pia akafanya singeli kubwa. Yeah.
Okay. Pengine unategemea nini katika hii ngoma ambayo imetoa?
Eh?
Unategemea nini katika ngoma ambayo imetoa?
Ni mambo makubwa kwa sababu ngoma yenyewe imeenda. Kwa hiyo nategemea tu kazi nyingi zaidi kwa sababu ile kwenye karia yake ya Bongo Flava ya.
Natamani kufanya Bongo Flava na wewe pia.
Hapana, siwezi kufanya Bongo Flava.
Kwa nini?
Mimi ni singeli. Tukisikia Mushizo lazima ni singeli.
Lakini unashirikiana na wasanii wa Bongo Flava.
Yaani sisi ndo tunatoa tu kwenye Bongo Flava, wanakuja huku kwenye singeli.
Yeah, okay.
Yeah.
Nini wito wako kwa wasanii wengine?
Wa Bongo Flava. Waje kufanya singeli kwa sababu unajua singeli cha kwanza ni muziki mzuri na pia ndo muziki wetu wa asili Tanzania. So unajua, yaani ukiongelea muziki wa asili Tanzania ni singeli. Na pia ni muziki ambao unapendwa sana kwa sababu unajua ni watu uwezo kwa sasa hivi ukaandaa tamasha la Bongo Flava watu wakajaa kama hivi. Kwa hiyo ukiweka tamasha la singeli ni muziki ambao unapendwa sana ya.
Bwana, shukrani sana. Nakushukuru sana.
Shukrani sana mwanangu.
Pamoja. Yeah, na mtazamaji wa